Naam, karibu tena mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Kiongozi wa kikundi cha waasi kule nchini Haiti, Jimmy Barbecue, ameionya serikali ya Kenya kutotuma maofisa wa usalama kule nchini Haiti ili wakasaidie nchi ya Haiti kupambana na kikosi ambacho kinaongozwa na huyu Jimmy Barbecue, na amesema ya kwamba "If the Kenyan military or police come whatsoever, I will consider them aggressors. We will consider them as invaders and we do not have to collaborate with any invaders that have come to walk over our independence." Kwa hivyo mtazamaji wangu, Jimmy Barbecue anasisitiza ya kwamba hataki maofisa wowote wa usalama kutoka nchini hapa Kenya, licha na kuwa serikali ya Kenya imekuwa ikijiandaa kwa muda ili itume maofisa wa usalama 1,000 waende kule nchini Haiti wakakabiliane na hiki kikosi cha waasi ambacho kinaongozwa na Jimmy Barbecue. Na mtazamaji, nakukumbusha tu kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment ndiposa hizi ripoti ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.